There are men who say, "I want a woman who contributes something." Unaona? What do you bring to the table? Nataka nikitoa 50, unatoa
Ka 10, ka 5, whatever it is.
Ah, ka 10, ka 5 ni sawa. Kuna wenye wanasema nataka nitoe 50, utoe 50.
Ai.
Bana, wanaume hapa kichwa yao haikuwangi mzuri siku hizi.
Ai.
Wako like Bana, kuna wengine hapo wenye Wewe pia unataka ya 50?
Kuna dem anatoa 50. Hebu introduce me to dem anatoa 50. Naweza furahia sana. I can marry you tomorrow.
Bana, Hata kwambia uko Obinna Show live sasa saa ngapi?
Oh, that's what the 50 means.
Ah, wanacheza na watu wa 50. Mimi si uliniambia nikuje kwa nyumba by 8.
Pia we ingia by 8.
Wewe pia 8, nikifika 8 wewe pia ukue 8 kwa hii nyumba.
Ai.
50 50.
Nani ameoa nani kwa hiyo setup?
Ah, 50 50. You're working, I'm also working. Ama yangu si kazi.
Salale. Si afadhali ni nyonge basi.
So usitamani hiyo 50.
Afadhali mtu nyonge.
Usitamani hiyo 50 kabisa.
No, ai, kama hiyo ndo 50 inakuja hivyo.
Kama hiyo ndio 50 kae.
No, but you know if she's providing 50, she's very well justified to do that.
Ah, ah, mimi hiyo 50 provide.
No, tunasema no, we say, but if she's doing 50%, bro, she's very well justified. If you are a man and you and your woman, you're doing 50-50.
No, if you are doing 100, because there are women who have men that they are doing for 100.
Okay.
Shout, nikifunga macho hivi, nifungue, nikuone hapa mbele yangu. Unakumbuka wazazi wa kitambo? Huh? If you are doing 100, but 50-50, unatishia nani na 50-50?
No, but me, I think even if you're a woman and you're doing 100 still, there's still roles and ninis. The only problem is when normally women have money more than the men, they feel they don't need the men, and they start feeling the men are useless. Inakwanga hivyo. Why? Because most relationships are based on provision, are based on financial burdens, are based on the freedoms that you're bringing, the liabilities they're handing over to. It's not based on ati, you know, mi nimekupenda tu, hiyo ilikuwa kitambo. Siku hizi nimekupenda tu, lakini nimekupenda tu juu venye unanilipia rent yangu Roysambu. Nimekupenda tu juu nikitaka simu unanibayanga simu mpya. Nimekupenda tu juu unaweza nipeleka holiday. The financial security. So that is why when a woman gets that 100%, ako nikifunga macho nikuone hapa mbele yangu, because even men, we don't do that.
Nilikuambia saa ngapi? Nasikia.
You do that?
To who, my women?
Yeah, the one that you're providing for 100%. Ati nikifunga macho kuwa hapa mbele yangu.
It's only women who threaten us. Wewe ni siku gani umaisikia mwanaume ana threaten msichana hivyo? Unangoja mpaka upate Ben 10 kwa nyumba ndio uache kulipa rent. But huwezi fika kwa nyumba upate hayuko.
Nikifunga macho hivi.
I saw some picture saying something that any responsible man out here is not supposed to brag about the things that I am doing or you are doing for your wife or children. That is supposed to be your
Yeah. It's your responsibility.
But you know there's some men who say, unajua nimemfanyia hii, unajua nimemfungulia biashara.
By the way, kitu inakuwa na madem sana. You know, I'm independent, I pay my own bills, I pay, and you're like, as opposed to, you're a grown-ass woman. What are you supposed to do? Like,
Oh, my friend Shiro alipangi rent yake. In fact, she has three men who are paying her rent.
Yeah, because Shiro is a...
Shiro is a hoe. Shiro is a slut. Niongeze mwisho. Okay, nimewacha.